Katika taarifa kuu, mtazamaji, serikali ya Kenya imetangaza kuanzishwa kwa mbinu mbadala za kukabiliana na uraibu ikilenga zaidi kuzuia badala ya kuwazuilia watu wanaokabiliwa na matatizo ya uraibu wa dawa za kulevya. Afisa mkuu mtendaji wa Halmashauri ya Kitaifa ya Kampeni Dhidi ya Matumizi ya Pombe Haramu na Mihadarati, Daktari Antony Omerikwa, amesema mbinu hizo mpya zitaangazia kuwaelekeza watu wanaokabiliwa na uraibu kutoka mfumo wa utekelezaji haki na badala yake wawasaidie kupata matibabu na ushauri nasaha pamoja na kushirikisha jamii husika.
The purpose of this summit is to bring together the leaders in this space for us to brainstorm and come up with a way. The purpose of this summit is to bring together the leaders in this space for us to brainstorm and come up with a way forward on how we roll out deflection and alternative incarceration in the region and by extension globally.
Mpango huu ambao umezinduliwa katika maeneo mbalimbali katika taifa la Kenya ikiwemo kaunti ya Mombasa utahusisha ushirikiano na mashirika ya kijamii, mashirika ya kisheria pamoja na wataalam wa kimatibabu ili kutoa huduma za kina zifaazo.
How does Africa understand this idea of deflection, this new idea, this new concept of how do we get to people early without waiting for an arrest, without waiting for a crisis, so that we can reduce drug use, reduce drug-related crime, and keep people and their families together in the community? If we can safely keep them in community, safely keep them in community, let's do that so they can be with their families, they can be productive and continue to contribute to the community and what is going on there. So that's the idea of deflection.
Omerikwa aliyasema haya wakati wa kongamano la uongozi barani Afrika lililonuia kutafuta mbinu mwafaka za kukabiliana na uraibu wa mihadarati.
We already have the deflection program operating where the police are able to sort of protect some of the clients who have an alcohol and drug abuse, who are being adjusted or just about to be adjusted, and then they refer them to the drop-in centers and the rehabilitation facilities.
Kero ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana imekuwa donda sugu huku familia nyingi zikiwapoteza wapendwa wao kutokana na utumizi wa vileo na mihadarati.
Sometimes you just wake up and go round everything.
Kutokana na hayo, Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewataka wazazi kuzungumza na wana wao ili kutambua mapema matatizo yanayowafanya kuanza kutumia dawa za kulevya.
Sometimes you just wake up and go round everything in the house. We need to do that in school. That spot check. Without them knowing, toeni masanduku in a nice way. In a nice way. And they see it's a routine, unaangalia usafi, sanduku yako umepanga aje, in a clever way. Iko aje, nguo mumeweka aje, but you know what you're looking for.
Na kama njia moja ya kukabiliana na donda hili sugu la uraibu wa dawa za kulevya, Mamlaka ya Kitaifa ya Kampeni Dhidi ya Matumizi Mabaya ya Pombe na Madawa ya Kulevya sasa inawataka viongozi wa kidini kujumuisha jumbe za kupinga matumizi mabaya ya dawa za kulevya katika wito wao kama njia ya kusaidia kupambana na tabia mbaya ambayo inatishia vizazi vijavyo.
Some of the places that our destroyed are through disco matanga.
As we continuously engage more partners into this field, we want to see how best we can be able to see a Kenya that is better, a nation that is free from alcohol and drug abuse.
Kulingana na ripoti ya utafiti ya NACADA ya mwaka 2022, kati ya vijana 11 wa umri wa miaka 15 hadi 24 wanatumia dawa za kulevya pamoja na pombe. Kufuatia utafiti huu, NACADA ilielezea wasiwasi wake kufuatia ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa watoto nchini.
When you have a small 10-year-old with a smartphone who at Uhuru Park will order alcohol from an online market.
It's so worrying that you have now the initiation age at 6 to 9 years. That is not good news to our country.
Utafiti huo unaonyesha kuwa pombe inatumika zaidi huku eneo la magharibi ya Kenya likiongoza katika matumizi ya pombe kwa asilimia 23.8, ikifuatwa na pwani kwa asilimia 13.9 na eneo la kati nchini kwa asilimia 12.8.